Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Mwanadada ambaye anatokea katika record label ya WCB Wasafi. So kuna maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile katika real life watu walikuwa wanajiuliza kwamba hivi sasa hivi kwa mfano kama Zuchu kumchukua na kumleta katika show yako analipwa shilingi ngapi? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zuchu bwana alishangaza watu juzi hapa ambapo alikuwa Mlimani City pale kwenye ile show yake ya I Am Zuchu, asante nashukuru.
Mlimani City. Yeah.
By the way ni kwamba alishangaza watu kwa sababu kwanza kukodi tu ukumbi wa pale Mlimani City ni pesa nyingi sana, mpaka Baba Levo alikuwa anajiuliza kwamba da, WCB bwana ina pesa.
Sana sana.
Nilikuwa najiuliza tu kukodi huu ukumbi ni shilingi ngapi? Lakini vile vile tuliweza kuona kwamba watu waliofulia pale walikuwa ni wengi sana, walifurika pale
Yeah. Baba Levo anakwambia alimuuliza Diamond akasema vipi lile jukwaa, yani ile kutengeneza ile jukwaa lile, Diamond akamwambia ligharimu milioni 100. Lile ya kutengeneza ile jukwaa lile ambapo kwa unaona mawashawasha manini nini milioni 100.
kutengeneza jukwaa
Kwa ndo jiulize sasa kwamba walitumia pesa nyingi.
kama nake kama ni milioni 100, kama huyu nani Baba Levo hajaongeza sifuri mbele, kama ni milioni 100 kweli, manake ni kwamba na siku ile tulipiga mahesabu kwamba kwa shilingi 50,000 50,000 watu walioingia mle ni watu 2,000, manake ni milioni 100, au sio?
Yeah. Yeah. 100 jukwaa tu kwa shilingi 50,000 50,000. Yeah, milioni 100.
Kwa kama manake milioni 100 ndo zilizotumika kutengenezea jukwaa, manake faida alipata tu ya kawaida.
Yeah, alipata ya kawaida ila tu waga wanachojali wenyewe ni brand, kumtangaza, kutangaza tu kitu huenda, lakini hatujui kama ndio kuongeza sifuri msemo wako au kuna kitu kingine ambacho walipata zaidi kwenye haya matangazo, sababu walikuwepo makampuni tofauti tofauti. Kuna Audiomack walikuwepo, Pepsi, kuna wanagalamika wale Pepsi, sijui ni Berea, sijui vinywaji tofauti tofauti vikubwa vikubwa.
Ziligharamika unakuta zenyewe.
Kwa huenda na wao pia walihusika kwenye kutengeneza majukwaa, kufanyeje labda maandalizi mengine, alafu na kwa sababu si unakuwa na promote pale, sasa lazima na wenyewe lazima walichangia kitu chochote, umeona?
Ya, sasa kutokana na kwamba hiyo shughuli ilikuwa ni kubwa, watu wengi walikuwa sasa design kama walianza kuogopa kwamba kama Zuchu anapiga show za hivi manake kumchukua itakuwa ni kazi kweli kweli.
Yeah, kweli.
Maana unakumbuka hata kipindi kile Diamond alianza kupiga show kwamba chini ya milioni 10 mtu ulikuwa umchukui Mondi, au sio?
Yeah. Kweli kweli.
Na kweli alifanikisha, alijisimamia mpaka leo hii ameshafanikisha huo mchakato.
Yeah, mpaka sasa hivi yani ni zaidi ya sasa hivi ameshapanda zaidi ya sasa hivi Mondi kumchukua sio kitoto.
Manake ni zaidi hata milioni 10 kwa sasa hivi kwa Mondi, au sio? Ni zaidi ya milioni 10.
Yeah.
Kwa hiyo ni pesa ndefu sana ambazo zinahitajika. So Sallam SK bwana alienda live jana na alikuwa anaulizwa maswali mbalimbali na mashabiki, lakini moja kati ya mtu ambaye alijitokeza na kuuliza kwamba hivi vipi bwana Zuchu sasa hivi kumchukua shingapi kwa show moja, na majibu yake yalikuwa kama hivi.
Yeah.
Mnapata ugumu gani nyinyi kama mameneja?
Bwana, ugumu uliopo kwanza kumanage msanii sio kitu kidogo kwanza. Kwa yeye ni mweza wa kila kitu. Kwa hiyo sasa kumanage kile kitu ambacho yeye anakiona kila kitu anakiweza duniani ndo ugumu unaanzia pale. Huo ndo ugumu namba moja. Namba mbili ni kitu ambacho yeye ana maono nacho, halafu wewe hujui anakiona kwa upande gani. Kwa hiyo inabidi ukitafutie njia uweze kukifanikisha ili afurahi na yeye mwenyewe. Hivyo ni vikwazo vikubwa kabisa.
Sasa ya na hii inakuwaje hii mambo ya bato na mnatia kama vile show ya Zuchu milioni 200, sababu bei najua bei ya Mlimani pale kumbi mbili ni dola 10,000, milioni 24. Kumbi tatu inakuwa kaka kama dola 15,000. Inakuwaje mnatia hela nyingi vile halafu hamjui makaratasi mtamuuzia nani? Inakuwaje nyinyi kaka kama mameneja?
Kwa hicho ndo kitu ambacho kinachokufanya kwa sasa hivi kumpata Zuchu kwa show ni milioni 20. Kwa hiyo nadhani brand matangazo, biashara yoyote ukiifanyia matangazo ndio inapata value.
Kwa hii ni wazi kabisa
Kwa hiyo ni strategy ya marketing tu.
Kubwa sana, kubwa sana. Na hii ni wazi kabisa mtu akifanya masiara na biashara hii ambaye mnaweza mkamsumbua vibaya mno.
Yeah. Kabisa kabisa, ndio maana tunakuwa tunakubaliana katika mipaka ambayo kila kitu kina uwezo nacho.
Yani mnaweka hela nyingi sana, ndio maana mko serious sana. Naelewa sana, ila Watanzania walielewe hilo. Ndio maana leo nimekuja kidogo live hapa, watu wajue kwamba mna hela nyingi sana na mnatumia nguvu nyingi sana. Sasa tutoe tu rai kwamba kwa Watanzania tuheshimiane na watu waheshimu kazi za watu, kwa sababu kazi hizi ni za hela nyingi sana.
Basi sawa bwana Isa, sasa tunashukuru sana kwa mchango wako bwana.
Bana, nashukuru sana, one love sana. Tuko kidogo tunaambia tu Watanzania tuheshimiane kidogo.
Haya bwana.
Na chawa ni yule ambaye anaombaomba sana. Mnapata ugumu gani nyinyi kama mameneja?
Bwana, ugumu uliopo kwanza kumanage msanii sio kitu kidogo kwanza.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Sallam SK, manake ameweka wazi kwamba Zuchu kumchukua ni milioni 20.
Yeah.
Aise, pesa ndefu.
Sasa hivi maanake ni hela nyingi sana. Sasa nikaanza kuwaza ni milioni 20, yani maanake kama mtu akimhitaji kwamba Zuchu nataka uje upige labda aitwe mikoani kule milioni 20, si ndio hivyo, apewe milioni 20 afu ndo akapige show. Je, yeye mwenyewe akisema akapige mwenyewe kama yeye, anaweza kufikisha kweli milioni 20?
Yani bila management.
Yani bila kuchukuliwa, akaamua zile tour za yeye kama yeye msanii, basi nikapige show, niende Kilimanjaro nikapige show. Unaona? Anaweza kafikisha za kumbook, yani kufanya booking, yani kumchukua ya kwamba yani yeye kama yeye peke yake.
Yani milioni 20 huyu Sallam SK manake yani kumchukua Zuchu kama Zuchu, si Zuchu na Rayvanny na Mbosso, yeye kama yeye.
Si ndio nasema sasa hivi mikoani yeye kama yeye akiamua tu asimame saa aende akapige show.
Kwamba mikoani.
Yani unajua kuna zile kwa mfano ile alikuwa anazunguka Diamond ile One Mic One Man, alizunguka Kahama, Geita, anapiga zile show ambayo alikuwa ni yeye kama yeye anasimama zile, yani ilikuwa ni kwa ajili yake, anaandaa show yeye mwenyewe.
Okay. Okay, na si mtu amemuita.
Sio mtu kamuita. Kwa maana yake Sallam SK alichokiongelea yeye ni mtu anamhitaji Zuchu ni milioni 20.
Okay. Sasa unaongelea nini?
Yani Zuchu sasa akisema asimame peke yake anaweza kufikisha milioni 20 kweli akapige show, yani yeye mwenyewe atasema ngoja na mimi nikapige show Tanga, atajaza kweli watu ambao wanaweza kumpa hiyo pesa, au niende yani yeye mwenyewe tu amke akatoe aandike kila kitu yeye mwenyewe, afu aseme kwamba hii show ni Zuchu wa WCB atakuwa hapa.
Kwamba aende yani bila mtu kumuita. Akaandae kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Yani yeye mwenyewe kama yeye peke yake ameandaa yeye mwenyewe.
Sasa mikoani ni wagumu.
Pagumu sana, ndio maana nakwambia hiyo hela ndefu sana. Wameanzia kiwango kikubwa sana, kwa sababu hata Diamond mwenyewe alianzia milioni 10.
Lakini sema kutokana na branding ambayo yule binti wanamfanyia, huenda wanaamini kwamba anaweza akafikisha hiyo pesa.
Unajua Sallam SK na Ines kaongea hilo swala kwa sababu anaamini kwamba endapo wakisema kwamba wanamtaka Zuchu, WCB au management yake yote watafanya promotion kubwa sana. Umeona? Halafu na maandalizi mengine watafanya wao kama wao. Ndio maana hata ukija kuangalia kama hivi mnakuwa mnatumia, mnatengeneza ukumbi, mnafanyeje, majukwaa yanakuwa bora zaidi. Halafu nyie mnakuwa mnategemea ni kwa sababu jana alikuwa anauliza na mashabiki, yani alikuwa anaongea, alikuwa ingia live kwa ajili ya kuuliza maswali na mashabiki. Unaona nyie mnakuwa mnategemea nini? Kwa maana yake nahisi kama akisema kwamba milioni 20 anatoa, basi ile vitu vingine vyote wanakuwa ni kwa ajili ya wanani wakina Sallam SK wanahusika wenyewe.
Okay.
Nahisi wataanza kufanya nini promotion, kufanyaje matangazo kila sehemu ili waweze kumpromote ili watu waweze kuhudhuria kwenye show, kwa sababu inakuwa ni aibu.
Okay. Kuingia.
Unakuta umetoa milioni 20 alafu hata hela yako hairudi kabisa, yani ulikuwa unategemea labda upate hata milioni faida, hata unapiga hasara.
Maana yake unapigwa hasara.
Kwa hiyo inabidi asongeze juhudi zaidi na kumpromote ili akue, kwa sababu Zuchu mikoani sasa kama anaweza kapokelewa, inabidi kwanza
Alafu na yani kupokelewa kupo, lakini si kwa mapokezi yale, kwa sababu kwanza Zuchu bado ni msanii ambaye anajulikana mitandaoni.
kwa ukubwa ule ya sana sana nje huku akisema kwa Dar es Salaam hapa nakuta anajulikana sana.
Bado huku nje watu bado hawajamfahamu.
Yaani Zuchu Zuchu Zuchu, yani huko Pwani, ukienda Zanzibar wapi anajulikana. Je, ukienda Kagera kule sasa nikapiga show mimi Muleba kama Muleba, unaona utapiga show?
Ndani ndani kule.
Unaona kwa sababu Muleba anajua ndio sehemu kidogo, yani ndio pakimbilio la wasanii wengi, kwamba Muleba wapi kule Sumbawanga, yani ndio sehemu ambapo kuna mashabiki wengi, wanaambia wasanii wote akina Diamond wenyewe wanakiri Muleba ni.
Kweli. Kweli.
Je, Zuchu akienda Muleba peke yake atapiga show ambayo inaweza kupiga hiyo hela akapiga milioni 20?
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.